Mwambie jirani yako siku za moto ni za moto kweli kweli. Na sisi watu wa Arusha tunaombi siku 6 hazitoshi, tunaomba ziongezwe zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua muda umekwenda. Mimi nitakuwa na mambo machache tu. La kwanza, nitumie fursa hii kukupongeza sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana unayoifanya kwenye mkoa wetu wa Arusha. Naomba tumpigie makofi sana. Mimi ni miongoni mwa watu wengi wanaounga mkono spana unazozipiga katika mkoa wetu. Masuala ya haki, masuala ya maendeleo hayataki utani wala hayataki kucheka cheka na watu. Kaza buti na tuko nyuma yako. Nimepata amani. Najiuliza, ungekuwepo miaka miwili iliyopita tungekuwa na Arusha ya namna gani? Angalia changamoto zilizojitokeza hapa. Ndio maana wakati unapewa taarifa asubuhi, kuna kiongozi mmoja alisema eti mambo hayaendi kwa sababu ya mgogoro wa mbunge, baraza la madiwani na wataalamu. Haya mlioyaona yote, kuna sehemu mbunge anaingia hapa. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sasa hivi baada ya kuridhika na kazi yako nimetulia, wasinichokonoe. Wasinichokonoe, wasinifatefate na watimize wajibu wao. Mheshimiwa DC alitakiwa akuambie kwa nini mambo kwake hayaendi, asimsingizie mbunge. Mimi sio mtendaji wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Hiyo ni ishara pia kwamba ameshindwa kuwasimamia wataalamu. Ndio maana mkuu wa mkoa leo unafanya kazi za kwenye wilaya, mambo yote alitakiwa yeye awe ameyamaliza. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi namuheshimu sana na nimejitahidi kumkwepa sana kwenye kazi zake, kwa sababu nataka amani kwenye jimbo letu, nataka maendeleo. Kwa hiyo namuomba asinichokonoe kwa sababu sina mpango wa kugombana naye na asinilazimishe kugombana naye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakuunga mkono kwenye kazi unayofanya ya kupambana na wezi, kazi ya kupambana na mafisadi, kazi ya kupambana na wavivu. Tunaopata hasara ni sisi. Mimi na madiwani na wenyekiti wa serikali za mtaa na marais tutakwenda kuomba kura kwa wananchi. Mambo yasipokwenda haya, tutakaopata hasara ni sisi. Ndivyokuwa nasema Arusha kuna wizi, Arusha ni shamba la bibi, mambo hayaendi. Walikuwa wanasema Gambo ni mbaya. Sasa leo wamekuja kiboko yao, mpigieni makofi. Na mimi naungana kabisa na wewe, unaposimamia haki, unaposimamia ukweli, utapigwa vita na majungu kwenye kila kona ya nchi. Lakini wanaosimamia haki, mlinzi wao huwa ni Mungu na wala sio binadamu. Nataka nikwambie, Mungu ataendelea kukulinda, endelea kuchapa kazi, tetea watu wanyonge hawa. Na hakuna atakayefanya kazi milele. Tutafanya kazi kwa kipindi ambacho Mungu ametukadiria. Muda tutakaopewa, hata kama ni masaa 24, lazima kazi ya Mungu ifanyike. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi, kwa sababu pia baada ya mkutano wako huu na mimi pia baada ya pia na mkutano wa katibu mkuu, nitaandaa pia mkutano wa kijimbo wa kuja kuwaeleza wananchi maendeleo mbalimbali. Nisingependa nitumie fursa hii kupoteza muda mwingi sana. Nataka niwaache wananchi wenzangu watumie fursa ya kujimwaga na kumwagika ili waweze kusema changamoto walizokuwa nazo, na mimi niko na wewe mpaka tufike mwisho wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, nashukuru sana, na ndio Mheshimiwa DC, tufanye kazi, acha chokochoko.
Arusha oye! Hawa ni watani wa jadi, wanajuana hawa.